Okay bana, leo Fei anamwambia Alia hivi, wakati kabla babangu hajafa alikufuata na kukwambia kama una shida yoyote na sisi, ukasema hapana. Lakini cha kushangaza huyu Lamia alikuja nyumbani kwetu akakaa na babangu bila kutaka kulazimishwa. Akamwambia kama ana shida yoyote na sisi, akasema hapana. Si ndivyo? Eh? Lakini baba yangu alikuwa ni mtu mwenye furaha sana, alikuwa anaponitazama na kuniona kama mtu ambaye naenda kuolewa na mwanaume ninayempenda na anayenipenda. Huku akiwa na furaha sana na shauku kwa kuniona siku ya harusi yangu nilikuwa nimevaa gauni jeupe sana, si ndivyo? Akati endelea kuongea maneno bana, watu wote walikuwa wanamsikiliza bibie huyu Alia, sio Lamia, sio Jawad, sio Alia. Sasa akaendelea kuzidi kuongea, akamwambia hivi, sikiliza, wewe yote ndio umesababisha. Ulipotokea katika maisha yetu tu, basi tafrani zote ndio ilipoanzia na kuanza kutudharau na kutudhihaki na kutuchukulia sisi hamna chochote. Bibi akaendelea kuwasha moto na kumwambia hivi, Alia, wewe ni mwanamke uliyejaa na wivu, tamaa na kila kitu. Ulipoona sisi familia yetu na furaha na kila kitu, ukaamua kuja kuingilia kati na kutuanza kutuona sisi hamna kitu, hatufai. Si ndio ninavyokuambia Alia? Au naongopa? Wakati endelea kuongea yale maneno bana, watu wote walikuwa wanamsikiliza sana. Ila Alia akasema nimeshindwa uvumilivu. Akamwambia sasa yanatosha. Inatosha. Kwani sisi tushamalizana hayo yote? Unachorudia ni nini? Unavyoongea kana kwamba sisi labda ndio tumepanga kumuua babako au tulimchukulia bunduki na kumwekea kichwani. Lakini anaendelea kuongea bibi Alia, Jawad alikuwa anasikiliza kweli. Lakini huyu bibi Fei ndo kabisa amezidi kupakwa pilipili mdomoni na kumwambia kwamba hapana, wewe hujapanga ila wewe ndio umekuwa chanzo ya haya yote. Bibi kwanza akashangaa. Akamwambia ndio hivyo ninavyokuambia. Alia alipatwa na hasira akasema sikiliza, inatosha, inatosha kwa kutushtuhumu. Unaongea hivyo sana mbele ya Jawad ili tuonekane sisi ni wabaya. Eti unataka huruma. Unataka huruma mbele ya Jawad? Sinaongea naye. Jawad akawa anasikiliza tu yale mazungumzo bibi anaongea, sikiliza, sisi hatujafanya chochote na hatusiki chochote na hatujapanga chochote kumuua babako. Wewe ya Fei, sisi hatujahusika na jambo lolote. Ila Fei akamwambia sikiliza, mimi najua ukweli wote na kujua vizuri, najua ni vizuri wewe pamoja na Lamia. Nyinyi hizo sura mlizovaa ni sura za ukatili sana. Naelewa vizuri nyinyi wote ni wauaji, majambazi na kila aina ya uchafu ndio nyinyi mnao. Wakati anaongea maneno bana, bibi Ali alikuwa anamwangalia kijicho pembe mshikaji Jawad, naye huyu bibi Fei akamwambia Lamia ndo kabisa haufai kabisa. Huyu bibi akusikia kwanza kabidi amgeukie macho Lamia. Lakini huyu jamaa Jawad akaanza kuwasikiza mazungumzo, lakini Fei ndo kabisa anazidi kuwashia moto. Anamwambia sikiliza Lamia, wewe ndio hufai, hufai kabisa. Lamia alisimama na kumwambia hivi, niliamua hivyo ili niwe upande wa mwanangu, sikutaka mwanangu nimkwaze. Huku Jawad alikuwa ameinamisha kichwa chake chini.